Tukitoka hapa Arusha, filamu hii pia tutakwenda kuionyesha pale Zanzibar, lakini tutamalizia Dar es Salaam, alafu tutaiachia vituo vyote viwe vinaionyesha bila kuwa na kikwazo chochote. Tunataka ioneshwe, watu waone, wa ndani na wa nje wote waone kazi kubwa tuliyofanya. Lakini wakati tunakwenda kuzindua, nitumie fursa hii kuwashukuru sana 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 wote waliofanikisha filamu hii kuweza kurekodiwa na kuchezeshwa. Kama mnakumbuka, tulifanya mkutano, tukaita ndugu zetu wafanyabiashara mbalimbali, tukaomba michango yao, na michango ilitoka kama tulivyotarajiwa, na fedha zote tulizotumia kutengeneza filamu hii na gharama nyingine zote zimetokana na michango ya wafanyabiashara mbalimbali ndani ya sekta ya utalii na walio nje ya sekta ya utalii. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa imani yao hii na kutuwezesha kuweza kufanya jambo kubwa kama hili ambalo tumeweza kufanya. Ndugu zangu, kutokana na kuwepo kwa maradhi ya COVID, sekta yetu ya utalii ilianguka kidogo, lakini sasa tumeanza kupanda. Inasemekana kwamba idadi ya watalii kimataifa wanaokuja nchini sasa hivi imeongezeka kwa asilimia 48.6 kutoka watalii 620,000 na mamia juu mpaka 922,692. Lakini tunategemea idadi hii itapanda mara mbili ya ilivyo sasa hivi. Lakini vile vile upande wa fedha nako umeongezeka kutoka dola milioni 714 hadi kufikia mwaka 2020 hadi kufikia dola milioni 1254 mwaka 2021, na hili ni ongezeko la asilimia 76. Kwa hiyo kwa kazi hii tunayoendelea kuifanya, tutegemee tutakwenda kuongeza idadi ya watalii ndani ya nchi yetu. Kwa wale wote walio kwenye sekta ya utalii, wajipange vyema kupokea wageni, kuwahudumia na wapende kuja na kuja na kuja zaidi, lakini sio kuja tu, waongeze na siku za kukaa ndani ya nchi.